السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله، يفتح الله على يديه، فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها، فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها، فقال: أين علي بن أبي طالب رضي الله عنه؟ فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقيل: هو يشتكي عينيه، فأرسلوا إليه فأتي به، فبصق في عينيه ودعا له، فبرأ كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية، فقال: انفض على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم يدوكون أي يخوضون. Tunaendelea na darasa yetu ya tauhid katika kitabu Tauhid. Tuko katika mlango unasema babu duai ila shahadati an la ilaha illa Allah. Tulisoma katika darasa ya jana hadithi aya pamoja na hadithi mbili, aya ya 108 katika surati Yusuf na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuhusiana na kisa cha Muadh ibn Jabal kupelekwa Yaman, ambayo ni hadithi akhrajahu Shaykhan al-Bukhari wa Muslim. Pia tukasoma hadithi ya Sahl bin Sa'd as-Sa'idi inayozungumzia suala la kupewa bendera Ali bin Abi Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya vita vya Khaybar. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim rahmatullahi alayhima. Tunasema kwamba tutakuja kuitolea maelezo hadithi hii kwenye darasa ya leo. Kwa tutaanza na hadithi hii pamoja na kwamba tuliisoma, lakini inahitaji ufafanuzi, na insha Allah leo tutatoa ufafanuzi huo japokuwa kwa ikhtisar.
Imam Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao wameipokea hadithi hii kutoka kwa Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu. Sahih al-Bukhari ni kitabu al-Maghazi, babu ghazwat Khaybar. Na katika Sahih Muslim kitabu Fadail as-Sahaba, babu min fadail Ali radhiyallahu anhu. Anasema Sahal bin Sa'di anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yawma Khaybar, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku ya Khaybar, la u'tiyanna ar-raya, la u'tiyanna ar-raya, wallahi nitampa bendera, ghadan, kesho, rajulan, mtu ambaye yuhibbu Allah wa rasulah, anampenda Allah na mtume wake, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na anampenda yeye Allah na mtume wake. Maana yeye anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda yeye. Yaftahu Allahu ala yadayhi, atafanya fathu Allah, atanusuru Allah kupitia mikono yake. Fabata nnasu yadukuna lailatahum, wakakesha watu wanazungumzia katika usiku wao, wanalizungumza hilo katika usiku wao. Ya jumla yadukun ni khabari ya bata. Fabata nnasu yadukuna lailatahum, wakakesha watu wanaingia katika kulizungumzia katika usiku wao. Ayuhum yutaha, nani katika wao atapewa hiyo bendera. Falamma asbahu, walipopambazukiwa, ghadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walirauka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulluhum yarju an yutaha, wote wanatarajia au kila mmoja katika wao anatarajia kupewa bendera hiyo. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali bin Abi Talib? Faqila huwa yashtaki ainaihi, akaambiwa anaugulia macho yake, anashtakia macho yake, kwa maana anaumwa. Faarsalu ilayhi, wakampelekea mjumbe. Fautiya bihi, akaletwa. Fabasaka fi ainaihi, akatema mate katika macho yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate. Wadaa lah, na akamwombea dua. Fabaraa, akapona. Kaan lam yakun bihi wajaun, kana kwamba hakuwa na maumivu yoyote. Faatahu raya, akampa bendera. Faqal, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, unfudh ala rislik, nenda kwa upole wako, yani imshi huwainan huwaina, nenda taratibu. Hatta tanzila bisahatihim, mpaka utakaposhukia katika mawanja yao, katika viwanja vyao, yani pambizoni mwa viunga vyao. Thumma duuhum ila lislami, kisha walinganie wao katika Uislamu, watu wa Khaybar hao. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqi llahi taala, na uwafahamishe wao kile ambacho kinapasa juu yao katika haki ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Fawallahi, na apa kwa Allah, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, kumuongoza Allah kwa ajili yako wewe mtu mmoja, au kwa sababu yako wewe mtu mmoja, khairun laka min humri naami, ni bora kwako wewe kuliko ngamia wekundu. Yadukun ay yakhudhun, maana neno yadukun Maana yake yakhudhun, yani wanazungumzia, wanaliingilia kulizungumza. Hadithi hii ina fawaidi nyingi na ina masaili mbalimbali ambayo nimependa niyagusie. Suala la kwanza, hadithi inathibitisha fadhila na ubora alionao as-sahabiyu al-jalil Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ni moja katika hadithi nyingi zinazofahamisha fadhila na ubora wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kwamba yeye ni mtu bora, ni mtu mtukufu. Kwa hadithi hii ni moja miongoni mwa hadithi zinazotaja fadhila zake na manaqibi yake, yani katika sifa zake njema. Na ndio maana Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ameiweka hadithi hii katika kitabu Fadhaili Sahaba. Kwa ndani ya sahihi yake hadithi hii ameiweka katika kitabu kinachoitwa Fadhaili Sahaba, chuo cha fadhila za masahaba. Kwa alipokuwa akitaja fadhila za Ali bin Abi Talib akaitaja na hadithi hii kuonyesha na kuishiria kwamba huyu ni mtu bora, mtu anayempenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda yeye. Hadhihi alula, hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili ambayo inapatikana katika hadithi hii, taitaja tu irtijalan, wa illa lau kama mtu utakaa utaandika basi kuna fawaidi nyingi, nitataja tu kwa yale ambayo atakuwa amenihudhurikia. Faida ya pili inaonyesha mapenzi walionayo Ahlusunnati Waljamaa juu ya masahaba na hasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wakaitaja hadithi hii miongoni mwa fadhila zake, mapenzi walionayo Ahlusunnati Waljamaa kuanzia masahaba mpaka maimamu waliokuja kuinukuu hadithi hii wakaiweka katika vitabu, inaonyesha mapenzi yao walionayo kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ala wajhi alkhusus, na kwa ahli albayt ala wajhi alumum. Mapenzi yao kwa Ali bin Abi Talib kwa khusus, hasa kwake yeye, na hawana chuki naye. Kadhalika kwa ahli albayt kwa ujumla, kwa sababu Ali bin Abi Talib ni katika hao. Hii inaonyesha mapenzi yao, kwa sababu mtu uliye na chuki naye huwezi kutaja mema yake wala huwezi kuyathibitisha mazuri yake. Watu walivyo, wakishachukia watu, ile atifatul karahia, zile hisia za kuchukia zikishakuwa zimeshtadi kwa mtu, basi yajalu lhasana qabiha, hata lile zuri pia hulifanya baya, na akaficha mabaya mazuri yake na akadhihirisha mabaya. Wa ainu sukhti tubdi lmasawiya, hii ndio kawaida. Jambo la tatu, hadhihi thania wathalitha, faida ya tatu ni kuonyesha uaminifu walionao ulamaa wa ahli sunnati waljamaa katika kuzitunza na kuzihifadhi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni kinyume na dhana inayoenezwa na ahlul ahwai walbidai, watu wa kufuata matamanio ya nafsi na watu wa uzushi, katika kuwatuhumu wapokezi na maimamu wa hadithi wa ahli sunnati wal jamaa kwamba wanasukumwa na misukumo ya kisiasa, wanafuata mirengo ya kibani Umayya, wakaficha sifa njema za Ahlul Baiti na baadhi ya alkurama katika masahaba kwa maslahi ya watawala. Hili linabatilishwa na hali hii tuliyoitaja hapa. Kama ingekuwa chuki na nguvu za utawala ya watawala waovu zinafanya kazi katika kuficha mafunzo dhidi ya watu wema, basi wangeificha hadithi hii ambayo inataja fadhila za Ali bin Abi Talib, au wangeigeuza maana yake wakatafuta maana nyingine. Lakini kutokana na uaminifu wao na ukweli wao na uadilifu wao na ulama wa ahli sunnah wal jamaa, na jambo la pili tulizungumzia mapenzi yao kwa Ali bin Abi Talib ala wajhi alkhusus, na kwa wengineo katika masahaba katika ahli albayt ala wajhi alumum, tunaona ya kwamba jambo hilo haliko la kuwachukia ahli albayt na Ali bin Abi Talib na kuficha mema yao, hilo haliko, bali mara nyingine tutakuja kutaja mukarana, maana tushaandika hali kama hizo, hadithi za fadhaili zilizomo au hadithi zilizopokewa na ahli lkisaa, yani hadithi za ahli lkisaa zilizopokewa na ahli sunna na hadithi za ahli lkisaa zilizopokewa na wanawachuoni wa Arrafidha Shia Ithna Asharia katika vitabu vyao. Utakuta ahli sunna wamepokea hadithi nyingi zaidi kutoka za ahli lkisa kuliko mashia. Hili nimeliandika kwenye kitanzi cha shaba kilichomnyonga mwana wa Mwazoa, ambacho sasa hivi kipo kiko hewani na kiko katika matayarisho ya kuchapishwa, kwa maana kipo katika mitandao sasa hivi. Kitanzi cha shaba tumeelezea jambo hili na tumezitaja namba za hadithi na idadi zake zilizomo katika vitabu vya Shia Ithna Asharia zilizopokewa kutoka kwa ahli lkisaa, namna kwamba wao walivyokuwa wako mbali pia na hao ahli lbeit na mafundisho yao. Kwa ahli sunnah wal jamaa wao wamezitaja hadithi za ahli lbeit na fadhaili zao kwa wingi. Hii ni ishara ya uaminifu, ishara ya upendo kwa ahli lbeit, hana hasa kwa Ali bin Abi Talib ala wajhi lkhusus. Nimesema hili ni suala la tatu. Suala la nne ambalo ni vizuri tukaligusia ni madai ambayo wanayadanda Arrafidha, yani Mashia, katika hadithi hii ili kuipeleka kwenye zile fikra zao zilizoasisiwa na Myahudi Abdullahi ibn Saba, ya kwamba ukhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi urithi wa madaraka ya kuongoza Waislamu unakwenda kwa Ali bin Abi Talib. Kwa sura nyingine au kwa lugha nyingine ni wa ahli lbeiti, wao ndio wanastahiki kuwa makhalifa, kuwa maimamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ahli lbeiti muqaddamuhum ni Ali bin Abi Talib, yeye ndiye anastahiki kuongoza, na wengine wote waliotawala kabla yake na wengine waliokuja baada yake hawakutawala kwa haki, wametawala kwa batil. Abu Bakar wa Umar thumma Uthman, hawa wote walikuwa katika batil. Haki ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na kizazi chake, hawa ndio waliona haki ya kushika madaraka. Na miongoni mwa ushahidi na dalili wanazozitumia ni hadithi hii, hadithu raya, hadithi ya bendera. Wanasema kwamba Ali bin Abi Talib ndiye anastahiki kuwa mtawala baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, Nitampa, wallahi nitampa bendera kesho mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda yeye. Kisha akasema yaftahu Allahu ala yadayhi, na baada ya hapo akapewa bendera hiyo Ali bin Abi Talib, yeye ndiye akapewa bendera hiyo. Na hii ithbati ya kuwa anapendwa na Allah, na kama anapendwa na Allah basi huu ni ushahidi wa kwamba yeye ndiye khalifa. Sasa hili tunahitaji kulitazama, sisi tukathibitisha kwamba haya ni manqaba, yani hizi ni sifa njema za Ali bin Abi Talib na kuonyesha kwamba ni mtukufu. Lakini kwa andiko hili au hadithi hii sio nafsi ya kuishiria kwamba yeye ndiye khalifa baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam mubashara, kwa sababu sisi tuamini Ali bin Abi Talib alikuwa ni khalifa, na wakati na namba au nafasi aliyoishika kwa wakati aliyoishika ni munasibu kwake yeye, na wala hakutanguliwa na watu waliomdhulumu wala hakupatikana chochote, kwa maana ya kwamba yeye pale alipokamata ukhalifa amekamata mahali pake, na waliotangulia walishika mahali palipo ndipo, na hatusemi kwamba kadhulumiwa, wala hakuna ushahidi na dalili ya kuwa amedhulumiwa. Kwa hiyo hizo dalili nyingine nazo zinazotajwa zote si katika, hazielezei kwa uwazi, wala hakuna ushahidi wa kwamba Ali bin Abi Talib ndiye alikuwa akistahiki kushika nafasi ya utawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa hizo ni hii pia, si hadithu dar yaum al-indhar, wala hadithu madinatu al-ilmi, wala hadithi ya raziyatu yaum al-khamis, wala hadithi ya Ghadir Khum, wala hadithi ya manzila, wala hadithi nyinginezo. Hakuna katika hadithi hizo tulizozitaja ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba Ali bin Abi Talib ni khalifa mubashara baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii yatumika, tukitazama nayo vile vile tunaona kwamba si ushahidi. Kilichopo katika hadithi hii ni kuthibitisha mahaba ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kwa Allah na mtume wake, na kadhalika kuthibitisha mahaba ya Allah na mtume wake kwa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib anampenda Allah na mtume, na Allah tabaraka wa taala na mtume wake wanampenda Ali bin Abi Talib kama vile ambavyo wanawapenda Waislamu wengine, kwa sababu kama suala la mahaba au kupendwa na kupenda peke yake ndio linathibitisha ukhalifa, basi na wapewe ukhalifa wengineo, na pia udaiwe ukhalifa kwa wengine ambao hawakuwahi kuwa makhalifa, kwa sababu wanapendwa na Allah na mtume wake, na wao wanampenda Allah na mtume wake. Ukisoma katika Suratul Maida kuanzia aya 51, lakini sitaanza kuanzia aya 54, Allah tabaraka wa taala anasema: ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Kuanzia aya 54 mpaka aya 56. Allah tabaraka wa taala anasema: ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini, atakayeritadi miongoni mwenu nyinyi akaacha dini yake, Fasawfa yati llahu biqaumin, punde ataleta Allah watu ambao yuhibbuhum, anawapenda wao, wayuhibbunahu, na wao wanampenda yeye. Adhillatin ala almu'minin, ni wanyenyekevu kwa waumini. Aizzatin ala alkafirin, ni wenye nguvu wasusuavu juu ya dhidi ya makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigania dini ya Allah. Wala yakhafuna laumata laim, na wala hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, na hizo ni fadhila za Allah anampa anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu wa fadhila, ni mjuzi mno. Aya hii ya 54 inazungumzia masala ya wale ambao wataritadi wakaacha Uislamu, wasije wakadhania ya kwamba kuritadi kwao na kutoka kwao kwenye Uislamu na kurudi katika kufuru kutauyumbisha Uislamu na Uislamu utakufa au Uislamu utadhalilika. Dhana hiyo Allah tabaraka wa taala anaifuta na anasema wakiritadi wao atawaleta watu ambao wanampenda yeye Allah tabaraka wa taala, na Allah naye anawapenda. Katika Uislamu tukio la ridda lilitokea baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu waliritadi wakatoka katika Uislamu. Miongoni mwa hao ni Banu Hanifa, jamaa zake Musailimatu al-Kadhab, watu wa Al-Yamama na sehemu nyinginezo. Kadhalika jamaa wa Al-Aswad al-Ansi na wengineo, kina Tulaiha na wengineo, watu wa Yaman na baadhi ya maeneo waliritadi wakaacha Uislamu baada ya kutawala Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Tukio hili lilitikisa ulimwengu wa Uislamu, na hasa jambo hili lilikuwa limetokea baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukaribu tu, si muda mrefu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki na wao wakaritadi. Bado watu wana huzuni, bado watu hawajazoea kuishi bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya Uislamu. Wakaritadi walioritadi. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akawa ametawalishwa, alipeleka jeshi lile ambalo alikuwa amelitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kule sehemu za Balqa chini ya uongozi wa Usama, kwenda sehemu za Mu'ta, mahali alipouliwa Zaid bin Haritha na Jaafar at-Tayyar na nani wengine. Usama alifariki katika vita vya Uhud. Almuhim, kwenda sehemu za Mu'ta huko Balqa, yani sehemu za Mu'ta. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa jeshi akamweka mtawala ni Usama ibn Zaid, lakini jeshi halikwenda, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Katika utawala wa Abu Bakar radhiallahu anhu kuna watu walirtadi, akalitoa hivyo hivyo jeshi. Masahaba akamwambia usiwapeleke kwanza hawa, sema lazima liende. Akalitoa jeshi hilo, kisha akatoa jeshi jingine akalipeleka Al-Yamama na sehemu nyingine ambazo watu wameritadi. Vikapigana vita vikali kuwalingania wale waliotoka kwenye Uislamu warudi au damu zao halali. Kwa vikapigana vita maarufu na vita vya Hadiqatul Maut ni maarufu, wakashindwa murtaddun. Kwa fasawfa yati Llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, na hii ni moja katika manqaba miongoni mwa manaqib ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu haijawahi kutokea harbu ya Waislamu na murtadina ila hii katika zama zake, kuonyesha ya kwamba Abu Bakar Na wale waliolisimamia jambo hili ndio wale ambao yuhibbuhumullahu wa yuhibbuna. Kwa hiyo kama ikiwa suala la kupendwa na Allah na kuwa mtu ampenda Allah ndio ambalo linamfanya mtu astahiki kuwa khalifa, na basi Abu Bakar radhiallahu anhu yuko mahala pake, kwa sababu hii ni aya, na bila shaka aya na hadithi, mathalan tukichukulia hivyo hadithi, aya ni qati'iyu thubuti, kuthibiti kwake ni kwa kukata kabisa. Lakini hadithi kama ile tuliyotangulia kuitaja ni dhanniyu thubuti. Ukifanya mukawama baina ya hadithi na aya katika kuthibiti kwake, hadithi haishindi aya. Hii tunakwenda kwa mujibu wa mantiki zao, lakini sisi kwetu ahli sunnah wal jamaa kile kilichothibiti kuwa kimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama tunaona kwamba ni katika manzila ya bayani ya Qur'an, hatukigonganishi na Qur'an. Kwa hiyo hii ni fadla ya Abu Bakar radhiallahu anhu kuwa apendwa na Allah na yeye ampenda Allah, na wale walio pamoja nao waliosimama kuwapiga murtaddun, na fitna ya ridda ikafa katika wakati wake, yani wale walioritadi fitna yao ikazimika katika wakati wa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Tena Allah tabaraka wa taala anawasifia kwamba ni a'izzatin adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin, tena yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Kadhalika zimekuja hadithi nyingi zinazohusu ahadi almuslimin, moja moja katika Waislamu, zinazothibitisha mahaba ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama kile ambayo imethibiti nafsi kwamba apendwa na Allah na mtume wake, na yeye ampenda Allah na mtume wake, ndiye anastahili kuwa khalifa, basi wengine hao ambao zimethibiti nususi hizo walikuwa wana haki zaidi kuwa makhalifa. Na wale ambao, na ikiwa wale ambao haikuja nafsi kwamba Allah anawapenda na mtume wake anawapenda na wao wanampenda Allah na mtume wake, hawastahiki kuwa makhalifa, basi tupeni nafsi juu ya uimamu na ukhalifa wa Zainul Abidin, Muhammad al-Baqir, Jaafar as-Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali Ridha na wengineo. Tupeni nafsi ya kwamba hawa Allah yuhibbuhum wa yuhibbuna. Na kama ikiwa sharti ya khalifa lazima awe amepewa bendera na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na hawa pia tupe ushahidi wa kwamba na wao pia walipewa bendera na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hiyo wakastahiki kuwa makhalifa, kuwa maimamu. Kama hilo halikuwepo, basi utakuwa ukhalifa umeishia kwa Ali bin Abi Talib peke yake. Kwa hiyo hadithi tunataka kusema kwamba hadithi hii si hujja juu ya ukhalifa wa Ali bin Abi Talib, bali ni moja katika fadhila nyingi alizokuwa nazo Ali bin Abi Talib, na Ahli Sunna wanazithibitisha fadhila hizo kama zilivyothibiti kwake, kadhalika zimethibiti kwa masahaba wengine. Na Ahli Sunna hawana khiana, wanathibitisha hizi na zile, yaktubuna ma lahum wa ma alaihim. Hiyo ndio sifa walionayo Ahli Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni tambihi, nimeona nitanabahishe ili isijekatumika hadithi hii au ukababaishwa katika kutumia hadithi hii kapelekwa mahali sipake bila wewe kujua. Kadhalika hadithi hii ni ushahidi wa kuthibitisha sifa ya mahaba kwa Allah, kwamba Allah tabaraka wa taala anapenda na anapendwa. Kwa ni sifatun haqiqiya, nayo ni katika sifatun fi'liya, sifa za Allah tabaraka wa taala. Na dhabiti ya sifatun fi'liya, wanasema kullu shay'in min sifati llahi yakunu lahu sababun fahuwa min as-sifati al-fi'liya. Sifa yoyote ambayo miongoni mwa sifa za Allah ambayo inakuwa inapatikana kwa sababu maalum, hiyo ni katika sifatu fi'liya. Na walmahabba laha sababun, mahabba, kupenda kwa Allah kuna sababu.
Faqad yubghidhu Allahu insanan fi waqtin wa yuhibbuhu fi waqtin lisababi min alasbab, huenda Allah akampenda mtu kwa wakati fulani na akamchukia kwa wakati mwingine kwa sababu miongoni mwa sababu. Kwa hiyo hii ni katika sifa za Allah. Ahlu ta'til, wenye kupinga sifa za Allah, wanasema Allah hapendi wala Allah hachukii. Kupenda hiyo ni sifa ya kibinadamu, kuchukia ni sifa ya kibinadamu. Wakawa wanaikanusha sifa hiyo na kuiletea tawili, lakini hadithi inathibitisha kwamba Allah yuhib. Kadhalika aya fasawfa yati llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu falyuadhin lmuadhin. Maelezo haya tuliyatoa kuhusiana na hadithi hiyo. Naendelea na masaili. Anasema almuallif rahimahullahu taala, fihi masailu, kuna ndani yake kuna masala mengi, yani katika mlango huu. Alula anna ad-da'wata ila Allahi tariqu man ittabaa rasul Allahi sallallahu alaihi wasallam. Masala ya kwanza ni kwamba ulinganizi wa kulingania kwa Allah ni njia ya waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni njia ya wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia ya da'wa, njia ya ulinganizi ni njia ya watu wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili linachukuliwa kwenye kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ndiyo njia yangu, ninawalingania kwa Allah kwa ilmu na utambuzi, mimi na wanaonifuata. Kwa hiyo kauli iliyokuwa inakusanya zaidi ni kusema inna da'wata ila Allahi tariqu rusuli wa atba'ihim, da'wa ulinganizi kwa Allah ni njia ya mitume na wafuasi wao, hii ndio njia yao. Suala la pili, masala ya pili, athania atanbihu ala likhlas, kutanabahisha juu ya ikhlasi, kwamba katika misingi ambayo hujengwa juu yake dawa yenye kukubalika, yenye manfaa, ambayo italeta manfaa kwa mlinganizi na wenye kulinganiwa, ni ile ambayo imejengwa katika msingi wa ikhlas, mtu anafanya kwa ajili ya Allah. Na hili huchukuliwa kwenye kauli yake Taala aliposema ad'u ila Allahi, nalingania kwa Allah. Anasema lianna kathiran minan nas, kwa sababu wengi katika watu, lau daa ila alhaqi fahuwa yad'u ila nafsi, lau kama analingania katika haki basi utamwona analingania kwenye nafsi yake. Yule analingania kwa Allah hakusudii isipokuwa isimame dini ya Allah, na yule analingania kwenye nafsi yake, yeye anachokikusudia ni kuwa kauli yake yenye kukubaliwa hata kama ni ya batil, yeye hajali. Anachokitaka yeye awe na kauli ambayo ni masmuu makbul mbele za watu. Akiwa na kauli basi kauli ni kauli yake, hiyo husikizwa. Athalitha, masala ya tatu, anna albasirata min alfaraid, kwamba basira, kuwa na utambuzi na ilmu ni katika mambo ya lazima. Yani katika masala ya dawa ni lazima mtu awe na ilmu na utambuzi na maarifa ya kulingania. Ufasaha na uwezo wa kusema si hoja wala si kigezo cha kumfanya mtu awe daia. Uwezo wa kuandika si kigezo cha kumfanya mtu awe daia. Nguvu za mali na wafuasi wengi si kigezo cha kumfanya mtu awe daia ila Allahi, mlinganizi kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala. Na hii hupatikana kwenye kauli yake Allah, ad'u ila Allahi ala basira, nalingania kwa Allah kwa ilmu, kama tulivyosoma katika darsa ya jana kwa tafsiri basira kwa maana ya ilmu, na ilmu maana yake ni pana. Miongoni mwa hiyo ni elimu juu ya dalili za kisheria Pia elimu ya kutambua hali za wenye kulinganiwa, pia kujua namna ya kufikisha ujumbe kwa wale wanaolingania, zile asalibu. Kwa lugha nyingine inaitwa alhikma. Ujue wakati gani inahitajika shidda, yani ukali, na wakati gani inahitajika upole kuamiliana na watu. Na dawa inakuwa kwa kauli na kwa vitendo, kujenga thika kwa watu. Na ukisoma surati Yusuf utaliona hilo kwamba Yusuf alikuwa ni daia kwa kauli na amal. Kwanza kwa amal akajenga thika na watu waliokuwa nao katika sijid wakawa wanafika na yeye, kwa hiyo wakampelekea mashtaka yao na wao wakawa wako tayari kupewa mwongozo na Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ilmu ni aam kuliko kuwa wajua dalili. Itakawa una dalili nyingi, umehifadhi Qur'ani, umehifadhi hadithi, lakini ghairu muaddab, ghairu muaddab, si mtu uliadabishwa ufahamu namna ya kuishi na watu, ufahamu namna ya kuzungumza na watu, hujui tofauti za watu na maratibu zao, vipi utaamiliana na huyu na yule, utaamiliana na ahli sunna awamu katika wao, utaamiliana na ahli sunna tulabu ilmu katika wao, na walio na ilmu akibar, watu wazima, na wale walio na ilmu. Vipi utaamiliana na ahli lbidai wal ahwa, wenye kulingania kwenye bid'a na wale wasiokuwa wenye kulingania kwenye bid'a. Vipi utaamiliana na ahlu shahawat washubuhat? Vipi utaamiliana na watu wote hawa katika jamii wapo? Kwa hiyo ujue namna gani utaamiliana nao na vipi utafikisha ujumbe kwao. Kutaka kupeleka dawa kwa mtindo mmoja katika hali zote ni kufeli katika hilo, ni kutokuwa na ilmu na maarifa. Kwa hiyo mahali pa shida na bayani, shida itawekwa na bayani itawekwa, lazima ujumbe ufike. Kwa hiyo utakuta watu wengi wanafeli katika dawa kwa sababu hawataki kuweka vitu mahala pake. Yakhafuna laumata laim, wanaogopa lawama za mwenye kulaumu. Lakini sifa ya watu wa kweli hasa, la yakhafuna laumata laim, hawaogopi lawama za wenye kulaumu. Kufikisha haki na haki ikawa wazi na watu wakaijua, haki ndio inayosomeshwa bila kuangalia mtu fulani na watu fulani. Haya pia takiwa yafahamike. Mara nyingine haki inapotea katika batili nyingi kwa sababu ya watu kuwaogopa au kwa sababu ya kulinda hishma ya mtu fulani katika watu wa batili, na wenyewe wakaita hikma. Ikawa miaka nenda miaka arudi, sunna haifahamiki kwa sababu kuna bwana fulani, kama litazungumzwa jambo hilo atavunjiwa hishma. Haya ni mambo yapo, utakuta mtu anakaa mahali hakuna athar yoyote katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna athari ya da'wa salafia, dawa aliyokuwa nayo masahaba na imma alhuda, akimcha mtu fulani kwamba lau kwamba atasarih atazungumza jambo fulani, basi hili litagusa hishma ya mtu fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachotangulizwa kwa wao ni hishma za watu badala ya kuangaliwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote haya yanakwenda kwa taratibu zake na njia zake. Kama ikiwa kuna kulingania kwa siri imeshindikana kwa dhahir, na hivi ndivyo ilivyokuwa dawa ya Nuhu alayhi salatu wassalam na dawa ya mitume wote, sirran wa jahara. Atakayesema kwamba dawa lazima siri, huyo atakuwa amekosea. Atakayesema dawa lazima jahar, atakuwa amekosea. Bali dawa inafanyika sirran wa jahara, na kila kitu katika mahala pake, wahakadha. Kwa hiyo dawa yataka basira. Basira ni utambuzi na ilmu, na ilmu tumesoma maana yake ni pana zaidi kuliko kuwa umehifadhi Qur'ani na umehifadhi hadithi, wajua aya, wajua hadithi, lakini ufahamu namna ya kutaamali na watu, utakuwa huna basira. Na masala ya kutaamali na watu pia vile vile watu wafahamu kwamba maana yake si tamyii. Tamyii maana yake ukawa umejichanganya na watu waishi vile unavyotaka watu, ile haki ukaipoteza.
Tujalisu ahla albid'i wal ahwa wa tuayiduhum wa tukassiru sawadahum wa tu'inuhum ala batilihim. Yote haya ni katika mambo yasiyofaa. Maana yake ikawa ni kwamba mtu ikawa anakaa na ahlul ahwai wal bid'i, anachanganyikana nao, anaishi nao, anawasaidia juu ya bid'a yao, au kama akiwa hakuwasaidia katika ile, lakini yukathiru sawadahum, anakithirisha wingi wao, na yeye yumo katika jambo lao, fahuwa minhum, huyo anahesabika ni katika wao, na ile litakiwi ala alaqal, basi wewe dhihirisha kile ulichokuwa nacho katika ilmu kwa wakati wake, na ikiwa hakuna budi basi kujitenga na hali hiyo, lakini watu wajue kwamba wewe uko dhidi, ikibidi kufanya hivyo. Kwa hiyo kufahamu haya ni katika mambo ya msingi. Kadhalika kitu kikubwa zaidi ni mtu atakikana ajenge fika kwa watu kwa kauli zake na ilmu yake na matendo yake, kwa sababu utakuta ahlul ahwa mathalan ahlul bid'a katika mji au katika mahali tayari washatangulia, wana heshima na watu, wameishi na watu kwa muda mrefu. Wewe hata utaje aya, hadithi, yule ana pengine ana aya wala hadithi wala hakusoma, ile makana yake na nafasi yake aliyokuwa nayo ni ya muda mrefu, watu wanamheshimu. Kwa hiyo wewe utakiwa na wewe ujenge heshima na ujenge fika kwa watu na ufikishe ilmu huku ukijua nafasi yako ilivyo, kwa sababu as-saidu man arafa qadra nafsihi, mtu mzuri, mtu mwema ni yule anayejua miqdari ya nafsi yake. Unaweza ukazungumza na watu, watu wakaikataa aya kwa sababu yako wewe vile unavyoileta, wakakataa hadithi kwa sababu yako wewe vile unavyoizungumza, ukawaingiza watu kwenye takdhibu, kumkadhibisha Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana ikasemwa kama ilivyonukuliwa kutoka kwa Ali bin Abi Talib, hadithu nnasa ala qadri uqulihim, wasimulieni watu, zungumzeni na watu kwa kadri ya akili zao. Je, mnapenda akadhibishwe Allah na mtume wake? Wana takadhibisha kwa sababu yako wewe, kuangalia ulivyo, hatujui historia yako nzuri katika mambo ya ilmu, hatujui umetokea wapi, alafu unawaparamia watu ambao tayari wafahamu. Kwa hiyo ila itakapokuwa na hilo halina budi, itakuwa halina budi, basi Allah tabaraka wa taala huidhihirisha haki kupitia mikono ya anayemtaka katika waja wake. Yaani hapo pana mambo mengi kwa ufupi, panahitaji mafunzo kamili ya watu kufikisha ujumbe. Ukisema hivyo haina maana kwamba watu wasifikishe haki kwa sababu kuna bwana mmoja mkubwa huyo, ukiifikisha haki itakuwa umemuudhi yeye na umemfedhesha yeye. Hilo halipo. Pia kadhalika nakusudia kwamba si kwa sababu eti wewe wajua sana basi ukija tu umporomoshe mtu fulani ukae wewe mahala pake, pia sio sawa hilo, bali mambo huangaliwa kwa masalih na mafasid, awaqib za mambo mwisho wake na hatima yake, na hujaj, asbab na kila kitu, vitu vyote vinaangaliwa hivi. Nadhani kwa leo itatosha maelezo hayo katika nukta hii. Jambo jingine, arabia min dalaili husni tauhidi kaunuhu tanzihan lillahi taala anil masabba. Masala ya nne ni kwamba miongoni mwa dalili za uzuri wa tauhid, min dalaili husni tauhid, miongoni mwa dalili za uzuri wa tauhid, kaunuhu ni kuwa hiyo tauhid tanzihan lillahi taala anil masabba, ni kumtakasa Allah na matusi, kwamba Allah asitukanwe. Ndio pale aliposema subhanallahi wama ana minal mushrikin. Kwa hiyo masabba, kumtukana Allah tabaraka wa taala na kumtakasa na kutukanwa, ni kumtakasa Allah tabaraka wa taala an mumathalati lkhaliq lilmakhluq, kumtakasa yeye na kumfananisha muumba na kiumbe. Mtu yeyote atakayemfananisha Allah tabaraka wa taala na kiumbe atakuwa amemtukana, na yeyote atakayemfananisha kiumbe na Allah, yani kinyume chake. Sasa ukachukua nafasi ya Allah tabaraka wa taala ukampa kiumbe kwamba huyu ajua ghaibu, Haya ni matusi kwa Allah tabaraka wa taala. Sifa ya ghaib, sifa ya ghaibu, ujuzi, ilmu ya ghaibu ya Allah tabaraka wa taala ukaichukua ukamvisha fulani. Sifa ya kuwa Ar-Razzaq, Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuruzuku, ukaichukua sifa ile ukamvisha kiumbe. Haya ni masabba, kwa sababu yani haya ni matusi, kwa sababu utakuwa umemfananisha Allah na kiumbe, yani umechukua sifa yake umemvisha kiumbe huyu. Kadhalika kumfananisha kiumbe na Allah, ukamweka daraja ya Allah tabaraka wa taala, na ukamfanya ni Mungu muumba. Kadhalika haya ni masabba, ni matusi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo inatakiwa ni kumtakasa Allah tabaraka wa taala hayo yote, na huu ndio uzuri wa tauhid. Katika tauhidi kuna kumtakasa na kumsafisha Allah na hali hizo. Kwa hiyo kuchukua sifa yoyote katika sifa za Allah kumpa kiumbe, au kuchukua sifa ya kiumbe kumpa Allah tabaraka wa taala. Maana kuna sifa ni sifa za viumbe kama kusinzia, kulala, kupitikiwa na mambo, ikawa Allah hajui mambo fulani. Hizi ni sifa za viumbe, ukimpa Allah umemtukana. Kadhalika sifa za Allah ukimpa kiumbe, ukachukua sifa yake ukampa kiumbe, ukamnyanyua kiumbe zaidi ya makamu aliyonayo, haya ni masaba kwa Allah tabaraka wa taala. Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna as-sayfa amda min al-asa. Al-khamisa anna min qubhi ash-shirki kaunuhu masabbatan lillah. Jambo la tano, masala ya tano ni kwamba miongoni mwa ubaya wa ushirikina ni kuwa huo ushirikina ni matusi kwa Allah. Hiyo ni kinyume cha tauhid. Mtu yeyote anayefanya shirki, anayefanya ushirikina, anamtukana Allah tabaraka wa taala. Nadhani hii ni kwa wazi, ukiwa unalifahamu nilitangulia. Ukachukua sifa ya ghaibu ya Allah tabaraka wa taala ukampa kuhani kwamba na yeye ajua ghaibu, huku aliko ukimtaja tu huku tayari kashajua. Ukamtaja bwana mkubwa huyo fulani, basi yeye kashajua huko kwamba wewe wamtaja na anaweza kukufanyia jambo lolote. Sifa hii ukimpa kiumbe umeshamtukana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hii ni ashirku billah, ni ushirikina kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Asadisa wa hiya min ahamiha, jambo la sita nayo katika muhimu yake, katika yaliyo muhimu zaidi, ibadu lmuslimi ani lmushrikin, ni kumweka mbali muislamu na washirikina, lialla yasira minhum, ili asiwe pamoja na wao, asiwe katika wao, walau lam yushrik, hata kama akushirikisha. Muislamu anatakiwa awe mbali na wao na matendo yao, asishiriki katika vitendo vyao vya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kama matambiko na mengineyo, atakiwa awe mbali na wao, hata kama yeye hafanya. Sasa mimi nimekwenda tu kuangalia, la, kwa lazima ipatikane tanzihi kwa Allah tabaraka wa taala. Asabia kaunu tauhidi awwala wajib, jambo la saba ni kuwa tauhidi ndio wajibu wa mwanzo. Asabia, masala ya saba, kaunu tauhidi awwala wajibin, ni kuwa tauhidi ndio wajibu wa mwanzo. Athamina annahu yabdau bihi qabla kulli shay'in hatta as-salah, jambo la nane ni kuwa ataanza nalo, ataanza na tauhidi mtu kabla ya kila kitu, hata sala. Unapofika mahali kuwalingania watu, kitu cha kwanza utakiwa uwalinganie katika suala la tauhid, kumpwekesha Allah, na suala la mambo ya itikadi juu ya Allah tabaraka wa taala, kama tulivyotangulia kusema kwenye darasa ya jana. Tukataja hadithi iliyopokewa ambayo ina kisa Ibn Umar na kuna kisa cha Ibn Umar na tabiiyan, na tabi'i wawili waliokwenda Makka kwa ajili ya haji au umra, hajaini au mu'tamirain, Baada ya kudhihiri fitna ya Ma'bad al-Juhani kule Basra, Abdullah bin Umar alipoelezewa kadhia hiyo kwamba kuna watu wanapinga qadar. Qadar ni moja katika nguzo sita au katika zile nguzo sita za Uislamu. Moja katika zile nguzo sita za Uislamu ni al-imanu bil qadar. Moja katika zile nguzo sita za al-iman, nguzo sita za al-iman, moja katika nguzo hizo sita ni al-imanu bil qadar, kuamini qadar. Sasa kuna watu walidhihiri maeneo ya Basra wakiongozwa na Ma'bad al-Juhani wakipinga sehemu katika qadar. Alipoelezewa Abdullah bin Umar kadhia hiyo, akaapa akasema, lau anna li ahadihim mithla Uhudin dhahaba, lau angelikuwa ana mmoja wao mfano wa mlima Uhud, dhahabu mfano wa mlima Uhud, ma qabila fa anfaqahu, akaitoa dhahabu hiyo, ma qabila Allahu minhu, hata amkubalia Allah yeye, hatta yu'mina bilqadar, mpaka amini qadar. Kwa hiyo pakiwa na ikhtilal, kukiwa na kasoro katika masala ya itikadi, kutapelekea kutokubaliwa amali zako. Kwa hiyo unapokwenda kwa watu, kabla ya kuwaamrisha kufanya yoyote katika fadhail al-a'mal, sunna za kupiga mswaki, qiyamul laili, adabu za kula, swala ya witri na mengineyo, au hata swala tano, kabla yoyote haya, kwanza unatakiwa uwafunze watu kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Na haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio mwongozo aliotoa kwa walinganizi aliowatuma. Miongoni mwa hao ni Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alipomtuma kwenda Yaman. Jambo la kwanza kabisa ni tauhid, kisha wakikutii katika hilo ndio wafahamishe sala. Kwa ndio Sheikh hapa anasema annahu yabda'u bihi qabla kulli shay'in hatta salati, kwamba yeye mlinganizi ataanza nalo hilo la tauhid kabla ya kila kitu mpaka swala. Atasia anna maana ayuwahidu llaha maana shahadati an la ilaha illa Allah. Jambo la tisa kwamba maana ya ayuwahidu llaha, paliposema yuwahidu llaha maana yake ni shahadat an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia au kushahadia au kukiri kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Haya mengine tutakuja kumalizia katika darasa nyingine itakayokuja. Wakati umekwenda sana, kwa tutasimamia hapa. Kwa hiyo kuna maswali? Naam, tafadhali.
Nilikuwa na swali kuhusiana na maswali ya jana.
Kuhusu maswala ya jana,
Na maswala ya
masala ya ruqya. Naam,
angalia katika
watawa gani?
fatawa mbalimbali, lakini ikiwemo Markaz Tataji. Sasa wanaeleza rukia swali kama mtu kusomea rukia mwanamke ikiwa wanawake hamna kwa mwanamume, wakatoa ufafanuzi kwamba awepo mahrim.
Sio karibu. Haina haja kurudia rudia. Watu kusema sema moja kwa moja. Simama. Simama. Naam.
Katika fatawa
Naona tuna nani mwenzako? Wacheza nani hapo? Mwenzako nani? Simama.
kama katika shabaka Islamia, lakini wote
Rudia tena.
kuhusiana na masala ya rukia ambayo yalizungumzwa jana, Akaingia masala ya kumshika mwanamke wakati wa kumsomea, ima kumshika pahala panapouma au kumshika kichwani wakati wa kumsomea ruqya. Kwa hiyo katika maelezo anachoona anaeleza kama katika fatawa Lajna Daima ambayo wengine wamechukua huko, anaeleza jambo hilo halifai. Usomeaji ruqya ikiwa imedharurika, hakuna mwanamke wa kusomea, kusomea mwanamume awepo haramu yake yule mwanamke, alafu vile vile kusipatikane chochote, masala ya kushika yasikuwepo, kwa sababu hakuna ulazima wa kusomea na kushika.
Wakashi.
Na wakafarikisha baina ya arraqi wa tabibi, wakasema kwa sababu tabibi huenda ikapelekea katika kutibu kwake aonyeshe sehemu inayouma, kwa sababu kuna kuishika na kuisikia masala ya kupasua na mfano kama mambo kama hayo. Lakini arraqi hailazimu kumshika, labda ipatikane dharura nyingine, lakini awal al-amri basi hailazimu ya kumshika, kwamba ati kusomea lazima mshike mgonjwa. Anasema kuna kuzuia ile na kuna kusomea kwa kuishikia sehemu inayouma, lakini kama itapelekea hayo mambo mengine, kuna kusomea watu na kufa kufanya hivi, lakini katika tiba yenyewe mwanzo basi haitakiwi
Fatawa Lajna Daima juzu ngapi?
Haijadhibiti, lakini nimeweka alama, nimeweka
Tayeb. Katika watu waliopewa kazi ya kufuatilia, na wao pia wakazungumza kusema labda kuwe na dharura kama vile daktari, sio tukasema wewe fanya fuatilia
Haifai kama ilivyoelezwa,
wataraja
sababu kuna maelezo ya Albani rahimahullah,
ndio wapewe mpe azungumze.
jambo hili halifai kisheria. Na katika Silsilatul Huda wan Nur
Sasa namba ngapi?
juzu ya 3 namba 3, walijamaa wa Jamiat al-Hikma walipokuwa Sheikh Albani pamoja na maswali yao,
Jumuiyatul Hikma ya Yaman,
baada ya kuondoka kutoka kutoka Kuwait, lakini akawa na maswali yao kwa Sheikh. Katika jumla ya maswali hayo,
kama tusikia
ikiuliza swali kuhusiana na swala ya ruqya, Albani akasema hakuna kugusa. Je, utasoma tu tayari?
haya umepata nini?
Hii ni swala ya kitabu chote
Mbona jana ulizungumza tofauti?
sio?
Wala takun min alghafilin. Na mwingine ana faida katika hili. عندك تفضل. Ndio sasa peke yako. Msema wewe vijana wasimame. Naam. هات ما عندك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuende mbali na ikhwa bila ziada kwamba Imam Nawawi rahimahullah katika Al-Istikhara
الأذكار الأذكار النووية الاستذكار لابن عبد البر.
kuna ishara ametoa kwamba lamsu almar'a alajnabiyya ni ashaddu hurmata,
Mbona usigeuze utakusikia? Usigeuze karibu. Naam, لمس المرأة.
kwamba lamsu almar'a alajnabiyya ni haramu zaidi kuliko kumwangalia, sababu an-nadharu ilaiha imekuja jawazi katika baadhi ya mawaqif kwa madhehebu yao, lakini haikuja kujuzu katika kumshika moja kwa moja. Kwa hiyo ameashiria kwamba hata kwa wale ambao wana sifa ya ilaji wameepusha na hili. Lakini pia Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Fatawa Nur al-Albab rakam 22 ya Fathu ile takhtimu ya Shamila akatoa nasaha kali kwa ndugu zake Waislamu Kitendo cha watu naam kuwashika wanawake katika jinsia ni katika fawahish anaita hivyo, na katika mambo yanapelekea katika fahish, na wengi wamedhurika kwa kitendo hiki.
Ashabu ruqya.
Na ibada ya ruqya ni ibada ya kongwe ilifanywa na salaf, lakini hii haikupatikana kwao. Kwa hiyo maelezo ni marefu, lakini huu ni mujmali wa muhadhara. Na kila mtu anaweza kusema kwamba farqu ya baina arraqi watabib, pia niliashiria Ibn Uthaymeen kwamba bainahuma farq, kuna tofauti baina yao, kwa sababu atabibu mara nyingine mgonjwa hawezi kutibiwa mpaka ashike baadhi ya maeneo kwa ajili ya kumfanyia ilaji, lakini ruqya ishikishe, bali anaweza kusoma qiraa au akasema, kwa maana aliyakuwa mate yake imechanganyika na riq, kuelekeza katika ile sehemu husika na ikawa inatosha. Bali kumshika tabibu, kumshika almamsus katika ruqya ni katika ziadati ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana katika vikamilisho, ikiwa kuna uhalali wa kumshika yule ambaye anasomea, kama vile kumshika mtu ambaye ni maharamu yake au mwanamke kumshika mwanamke mwenzake. Sheikh anaona kama hii ni katika mukamilati ya ruqya, lakini ruqya bila ya kumshika asili yake ni jaiz. Kama Allah.
Jazakumullahu khair. Naam.
Katika kusomea kuna faida nyingine ya ziada. Waliulizwa kuhusiana na mwanamume anayesomea, inaonekana hata jambo la kutazama nalo wanalitolea ukali, mpaka akaeleza kuna bwana mmoja anasomea lakini yasibu yani ainai, inaonekana anajifunga kitambaa usoni, alafu ndo anasomea. Hii katika faida imetaja Lajna Daima kusema kama ni hivyo itajuzu. Kwa hiyo inaonekana swala ni ashaddu zaidi, sijui nasaha kwa ujumla kwa wasomeaji wa usomesha.
Na ziada. Tayib. Wamefanya ruqya walijua hili? Mara kwanza takiwa uwe na ilmu, ufahamu mipaka yake na misingi yake, alafu ndio uliendelee jambo ulifanye kwa ilmu. Lakini nadhani wengi katika ikhwa wanaofanya hivyo wameingia tu katika mkumbo pamoja na wenye kuingia. Ni vizuri wakaangalia fatawa za ahlul ilm almawthuqun, ahlul ilm alkibar, wakapata mwongozo katika hili. Jazakumullahu khairan kwa faida mlizozileta. Lakini pia kuna bahthi ambazo zilizowahi kutolewa hapa kuhusiana na swala roho kukutana. Liko kwako swala hili kwamba je, roho za kutana baada ya kufa? Maswala maelezo hapa Ibn al-Qayyim kidogo kwamba watu wakifa roho za kutana, lakini tukasema ni swala bahthi, ukapewa kazi. Leti muda mwingi sana usharefuka.
Na kitabu kingine nimekuwa jina ile ya Ruhi Ibn Qayyim, pamoja na kile kitabu cha Abu Musw'ab ambacho kimestafsiri na Sheikh Albani rahimahullah Bayinat.
Al-ayat al-bayinat
Nishai kupata, nishai kusoma
umepata wapi?
ile al-ayat al-bayinat wa al-hijja.
Umedownload الروح
Ruh na nuru
hakiziani jamani,
yake mbovu sana, yake
tusamee النور.
ndio iliyopo.
من فقد الماء تيمم التراب. نعم.
Kwa hiyo ndio ni hali ya kusoma ile ya kuwa kwa ajili ya
Watu kwa muda gani? Wanataka faida kwamba roho za kutana.
hiyo faida hiyo nipo, lakini ndio hiyo bado kabisa sijakamilika.
Naam.
Hapo kwa masala ya tahadhari.
Na swala mpiga ramli pia siko kwako.
Na hiyo Panga ndo gani, lakini kama kuna katika maelezo ya ufupi ndio nikayasema.
Lete kwanza, alafu tapanga tulizungumzia sana. Elezea sura masala yenyewe yalivyo. Ala,
Masala yalikuwa kuhusiana na je, mtumia ramli ni yani kwa mujibu wa hadithi
nafaa kuswali nyuma yake kuwa ni Muislamu?
kwamba ni Muislamu, kwa sababu kusema kwamba anafaa kusali nyuma yake kwamba ni Muislamu,
Nani huyo?
mpiga ramli au kipande au mwenye kutazamia.
Piga ramli, bao, kuhani, mtaalam,
Sasa kwa nitaeleza kwa ufupi kwa lile ambayo tulikuwa tunalishikilia baadhi ya watu kwa muda mrefu ni hadithi ya man ata kahinan au arrafa fasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Sasa katika maelezo nikijaribu kutazama fatwa nyingi za kuzungumza kwamba ni hii ukafiri unaotajwa hapa ni ukafiri wa moja kwa moja, inaonekana wengi katika wanachuoni kwenda huko eneo hawajasikia hatua hiyo.
ukafiri mkubwa.
Kuna wengine wametoa tafsiri Ibn Uthaymeen, lakini katika maelezo ambayo nikielezea vizuri ya jijini haya ni Sheikh wakati anasherehesha sikumbuki kwa kitabu gani, Kitaab At-Tawhid, na akaitaja hadithi katika Musnad ya Imamu Ahmad. Kwanza akatoa tambii kwamba wanafunzi wanaposoma hadithi kama hizi wasitangulie kukata masail, kwa sababu kuna waidi ya hukumu na waidi ya adhabu. Akaeleza hiyo. Kuna waidi nyingine inakuwa ni waidi kwa sababu ya waidi ya kuogopesha
Ndio maana waid, naam,
na kuna nyingine inakuwa ndio hivyo, ni adhabu Allah ameweka ya hukumu hiyo.
ndio hukumu ya naam.
Kama tumejalia kwamba waidi zote ziwe za adhabu, yaani hakutakuwa na haja ya watu kutolewa, yani kuogopeshwa katika baadhi ya mambo kama itaamua kufanya hivi. Mmoja wapo akasema ni hii vile vile, na hiyo itafahamika wapi? Katika kuna hadithi katika Musnad ya Imam Ahmad imekuja man ata kahinan au arraf fasaddaqahu bima qala, akasema akasadikisha yale aliyosema, lakini haikuja mpaka kafara, imekuja la tukbal salatu. Kwa hiyo akasema inaonekana huyo amemsadikisha, na akasema hii kwa mujibu wa upokezi ina nguvu zaidi kuliko riwaya kwenye Muslim. Hali yake ile iko katika Muslim ndio watu anaelezea. Kwa hiyo akasema hii ikaja fasaddaqahu na kule ikaja fasaddaqahu, lakini huko pia mpaka kafara imekuja hakubali swala. Sasa ikisema hakubali swala dalili kwamba ni Muislamu. Kwa hiyo akasema nataka watu kuzikusanya hukumu kwa ajili hiyo. Basi anasema hii fakad kafara itakuwa ni hukumu jumla, ila kwa kutisha watu. Na kuna wengine wameelezea kuhusu watu ambao kama walivyosema, watu wengine hata shiriki yenyewe hawajui, ni waongo tu katika miji wanatafuta vyakula. Kwa hiyo fakad kafara waingie na wao, kwa sababu hata huo ushiriki wenyewe haufanyi, yaani ni mazingaombwe tu, unataka kudanganya wewe ukapata pesa akala, wale ushiriki hafanyi. Kuna mchanganuo kama Ibn Uthaymeen wanatoa, lakini itakuwa maelezo na
Tumeelezewa katika milika nini?
kuja kuipanga sasa haya mambo ya maktaba, inshallah nitaangalia kwa wiki hii. Na huyo kitabu zako sasa
Utakuja kumaliza lini?
Mimi kazi yangu
kuipanga.
nitarejea ndani ya mazungumzo kwa ila kuna baadhi ya mambo yanajitokeza ambayo yanakuwa na ishkali.
Mfano
Kwa upande wa kitabu cha Ar-Ruh cha Ibn Qayyim,
ishkali gani?
kitabu ambacho ni kitabu cha msingi kadhaa,
Ishkali katika kufahamu wa idara au ishkali katika
baadhi ya misingi ameiweka. Hata utakuta labda anaelezea hadithi ya kuthibitisha lile jambo, au hadithi nyingi ni dhaifu, alafu anaweka msingi wa kukubali vipi hadithi dhaifu kwamba zinaweza kufanyia kazi. Kwa mfano katika mambo ambayo ameelezea kwamba urufu nnasi vile vile inaweza kufanyiwa kazi kuthibitisha jambo.
vitabu ambavyo Ibn Qayyim Kukosolewa kwa namna fulani ni kitabu chake Ar-Ruh, kadhalika kitabu Hadi al-Arwah ila Bilad al-Afrah, kadhalika kitabu Rawdatul Muhibbin. Nani sasa kitabu Rawdatul Muhibbin? Sasa huwezi amini kwamba ni katika utunzi wa Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Kidogo Hadi al-Arwah ila Bilad al-Afrah, naam, fi kitabu Ar-Ruh, kadhalika kitabu Rawdatul Muhibbin. Umeona nini katika Rawdatul Muhibbin?
Mapenzi
Allahu musta'an. Basi ndio hivyo, katika vitabu ambavyo yukhadha alayhi katika baadhi ya mambo ni kitabu Rawdatul Muhibbin, mojawapo ni hicho na Ruh. Ukisoma kwenye Al-Manar al-Munif Ibn al-Qayyim ni mwingine, ukija kwenye Ar-Ruh au kwenye Rawdatul Muhibbin Ibn al-Qayyim ni mwingine, kwa sababu Al-Manar al-Munif anazungumzia zile ahadithi dhaifu maudhua na namna ya kuweza kuzigonga hadithi hizo na kuzikataa, lakini msimamo wake uko madhubuti kama vile wanaokuwa ahlul hadith. Kwa hiyo katika amali sasa tena masala mengine ya aqaid, kama nilivyosema, anathibitisha nyingine kwa sababu ya urfu ya watu, ahadith bawatil anazitaja kama ndio ushahidi. Hatujui, takana kuangalia tarikhi ya Ibn Qayyim amevitunga lini vitabu vile,
Sheikh Albani katika tahriji ya kitabu Alhayat Bayinat haashirii moja kwa moja, anasema kama yuqalu fi ithbati, yani
inaonyesha kwamba kuna matatizo katika nisba yake. Kuna baadhi ya vitabu pia vimenasibishwa na Ibn Qayyim lakini havijathibiti. Lakini leo muda ushakwenda, tutosha kuja kuzungumza mara nyingine.
Labda kutoa ishara kuhusu masala roho, kitabu gani ambacho akiangalia
Kitabu Ruh cha Ibn Qayyim, kadhalika vitabu vya tafsiri, hasa wale wanaofanya bahthi katika vitabu, mathalan yasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi, kina Al-Qurtubi, Imamu Al-Alusi na baadhi yao katika watu ambao wanapenda kudodosa dodosa. Kuna wengine hawadodosi mambo, wanataja riwaya kazi imeisha, lakini kuna wengine na
na hiyo vitu.
yasalunaka ani ruh. Leo itatosha kwanza. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.